Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023.
Pale kunapokuwa na ushirikiano. Wakati gani tena? Wakati kundi linapokuwa timu, wakati ambapo majukumu yote yanathaminishwa bila kujali udogo wake. Majukumu yote yana thamani. Usije ukaona majukumu ya mtu mwingine hayana thamani, eti ya majukumu ya mkurugenzi mwingine hayana thamani ndani ya kanisa. Yote hayo yanatendeka kwa ajili ya utume. Majukumu yote yana thamani katika kanisa. Na hivyo usije uka undergrade majukumu ya mtu ndani ya kanisa, ya kiongozi fulani ndani ya kanisa. Ni wakati gani tena? Wakati kila mmoja anapoijua nafasi yake katika kikundi. Kujua nafasi yako, kujua majukumu yako, kila mtu anapojua nafasi yake. Ni wakati gani tena? Wakati roho ya ushindani katika kikundi inapokataliwa. Bwana asifiwe. Yote yanatendeka kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kufanya competition. Haukompiti na mtu ndani ya kanisa. Unapokuwa kiongozi wa kanisa, roho ya ushindani sio roho ya Mungu. Nimesema roho ya ushindani sio roho ya Mungu. Hiyo roho ikionekana ndani ya kanisa, ndani ya idara, ikataliwe kwa jina la Bwana. Hiyo roho inapoonekana hata kwenye kwaya, ikataliwe kwa jina la Bwana. Roho ya ushindani, roho ya kushindana sio roho ya Mungu. Majukumu ya kanisa na majukumu yoyote yale yanatekelezwa, yanakuwa exercised kwa utukufu wa Mungu, sio kwa mashindano. Roho ya ushindani ni roho ya Ibilisi, sio roho ya Mungu. Lakini ni wakati gani tena? Wakati ambapo wote wanapopambana kulifikia lengo la pamoja. Wote wanapopambana kulifikia lengo la pamoja. Hapo ndipo ambapo kundi linageuka linakuwa timu. Kundi linageuka linakuwa timu. Mtu mmoja aliwahi kusema, timu zote ni vikundi, lakini si vikundi vyote ni timu. Timu zote ni vikundi, lakini si vikundi vyote ni timu. Mnaweza mkawa kikundi ndani ya kanisa. Kanisa linaweza likawa kundi, lakini likapoteza ule utimu. Utimu ni kushirikiana. Utimu ni kufanya kazi kwa pamoja. Utimu ni kuwa na lengo moja. Lakini mnaweza mkawa kikundi na msiwe timu, kwa maana ya mnaweza mkawa kikundi na msishirikiane katika kufanya mambo, au msiwe na lengo moja katika kutimiza majukumu. Na hivyo sio timu zote ni vikundi. Timu zote ni vikundi, lakini sio vikundi vyote ni timu. Lakini huyo huyo akasema kwamba Tai wote ni ndege, lakini sio kila ndege ni nani? Tai wote ni ndege, lakini sio kila ndege ni tai. Timu inapaswa kujua kitu gani? Kuna mambo ambayo timu inapaswa kujua. Timu inapaswa kujua mambo gani? Jambo la kwanza ambalo timu inapaswa kujua. Timu inapaswa kujua jambo la kwanza, sisi ni nani? Yaani timu ijue kwamba ni akina nani, wao ni akina nani. Timu ya viongozi ndani ya kanisa inapaswa kujua kwamba wao ni akina nani, sisi ni nani. Jambo la pili, tunatoka wapi? Jambo la tatu, tuko wapi? Jambo la nne, tunataka kuwa wapi? Jambo la tano, tunafikaje pale? Jambo la sita, ni rasilimali gani tulizonazo zitakazotufikisha katika mwisho wa safari hiyo? Na la mwisho, la saba, tumelikaribia kiasi gani lengo letu? Kwa ujumla wake ni hivi: hakuna kitu cha hatari ndani ya kanisa kama kuwa na viongozi wasio na njozi. Haya yote niliyoyasema kwa ujumla wake ni njozi. Hakuna kitu cha hatari ndani ya kanisa kuwa na viongozi wasio na njozi, wasio na maono, wasioona, wasio na malengo na wasiotengeneza hata malengo ndani ya kanisa, na ni viongozi wa kanisa, ni mzee wa kanisa, ni mkuu wa huduma. Kanisa linapita mwaka mzima, hakuna hata effort na huduma za kiinjilisti zilizofanyika ndani ya kanisa hata siku moja. Hamna njozi ya uinjilisti hata siku moja. Mkuu wa huduma upo kanisani. Hakuna watu waliofikiwa ambao hawajui imani. Hakuna watu waliofikiwa hata walio majirani tu. Haupo uinjilisti wowote ambao umefanyika, na ni mwaka mzima, na kiongozi wa kanisa upo. Upo tu hapo. Maana yake kwa majibu ya maswali hayo au vipengele hivyo nilivyovisema, hujui wewe ni nani. Jamani, ni kweli au uongo? Mbona hamsemi? Mnataka niseme mimi, mseme yule mchungaji alivyokuja alisema hivyo. Ina maana haujui kwamba wewe ni nani. Ni kweli au uongo? Hujui uko wapi, njozi, hauna njozi yoyote.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.ac.
Patmos Secondary School, equipping for transformation.